Wachokonozi.
Tuna study tu na kutathmini.
Tunastahili na kutathmini maana zina maana,
Anayeamua kukalia dini yake si hatujamkataza atoke.
aendelee na dini yake.
Yeye akiona sisi tunafanya kitu kibaya wakati dini yake imemwambia wapende watu wote, hiyo ni ajabu kwamba dini yake imemfundisha nini na anaelewa nini. Kama anaweza kutuambia sisi tunakufuru wakati dini yake imemwambia usihukumu usije ukahukumiwa. Si unaona ana matatizo hata hajaelewa alichoko kwenye dini yake.
Imemwambia hajaelewa.
Mtu anakutisha anasema utaugua tutaona. Kila mtu lazima augue kwa sababu kila kiungo kinatumika, lazima kiishe muda.
Muda wake utaisha na
Oh, mtakufa. Kila mtu lazima afe, maana ni sheria. Nyoka lazima ajile mkia.
okay, lazima ujikaange mwenyewe, lazima uishe, uwe una Mungu uwe huna.
Lazima uishe. Kilichopo hakipo, kisichokuwepo kipo.
Kipo
Hiyo ni sheria. Mwili lazima uishe, sio tutakufa sema mwili uta expire. Sisi uhalisia hatufi. Si unaona bwana, umeme haufi. Wewe ushasikia umeme umekufa wapi?
amna, inapasuka balbu,
Umeme unaendelea kuwepo.
balbu ikipasuka pap, uwezi kusema ile nguvu ya umeme sio iliyopasuka ni balbu.
Hakuna, ukiconnect unawaka tena. That's it.
Sasa hebu turudi kwa missionary.
Yes.
Concept ya dhambi ina uhalisia kiasi gani na walimaanisha nini?
Concept ya dhambi kuna inategemea sasa tuna discuss katika upeo upi wa uelewa.
Upeo wa wamishonari kwa falsafa yao.
Sasa katika upeo wa missionary,
Kwa nini watunge, I mean sio watunge, ni si conclude, kwa nini wa introduce hii concept kupitia vitabu vyao wakatuletea sisi wa Afrika?
yes. Sasa ili tukushushe thamani, yani ili tuweze kukutawala, lazima tukushushe thamani.
Naam.
Ujione huna thamani. Kwa njia rahisi ya kumuona mtu, kumfanya mtu ajione hana thamani ni kumwambia ulianguka dhambini.
Dhambi.
Ulikuwa perfect ila ulianguka. Kwa badala ya kupambana kuishi utimilifu wa maisha yako, unapambana kufill the gap ya wewe kuanguka dhambini.
Ku fill the gap.
Kitu ambacho ndio Waafrika wanafanya mpaka leo. Waafrika waendi kwenye makanisa kwa sababu wanataka kwenda mbinguni.
Sio kweli.
Si kweli. Ni kwa sababu walitengenezewa gap, wameanguka dhambini.
Kusamehewa.
Wangekuwa wanataka kwenda mbinguni na njia ya kwenda mbinguni ni kifo, Waafrika wote wangekaa barabarani wagongwe na magari wafe, waende mbinguni.
Okay. Karibu wote wamegongwa.
Wangetoka misikitini wote wakaenda wakajiua wafe, watangulie mbinguni mapema.
Akhera.
Si umenipata? Lakini kwa sababu wametengenezewa gap, kwa hiyo wanapambana kufill gap. Na kwa nini wanapambana kufill gap? Kumbuke hao missionary walikuja purposely kwamba hao wapumbavu tukiwaambia walianguka dhambini watapambana kufill gap ya kutubu dhambi. Wakati wanatubu dhambi, sisi tunachukua madini.
Okay.
Kwa wakati wa Afrika wanakesha kanisani, maombezi, kufuata machumvi, maji, wanaenda kuswali swala tano, wanapiga vichwa chini mpaka alama itoke hapa nyeusi.
Nyeusi.
Wazungu wanachukua madini, wanachukua wanyama, wanaondoka.
Wakati huo wana mashamba wanalima
Wanachukua mali, wanaondoka. Wanalima mashamba, nyewe wapuuzi, kazi yenu ni kwenda kanisani.
na wametengeneza nini, reli za kusafirisha
Yes. Yes. Kazi yenu nyewe ni kwenda kutubu dhambi, mmeanguka dhambini, mnatakiwa mjiokoe na muokoe na vizazi vyenu. Kwa hiyo concentration, where attention go, energy flow.
na duniani sio
Kwa hiyo kwa attention yenu imeenda kwenye kutubu dhambi na siku ya mwisho msichomo, wenzenu attention yenu imeenda kwenye rasilimali zao.
Okay. Waendelee kuboresha maisha ya duniani.
Kwa lugha rahisi ni kwamba dini inawaingiza kwenye umaskini. Wakati walioleta dini, wafanyabiashara wanakuja wanachukua utajiri. Ndio maana wakati wa missionary wanawalisha hizi falsafa za Uislamu na Ukristo na dini zingine, wafanyabiashara wanakuja wanachukua mahali wanaondoka.
Wakati huo wanaanza kuja. Wakati huo mnakula falsafa zile.
Wakati huo mnalishwa falsafa ambazo sio zenu, kwa sababu mna asili ya kujikataa. Mnakataa asili yenu na rasilimali zenu, mnaamua nyinyi tunamwendea Allah, tunamwendea Bwana Yesu Kristo, tunautazama msalaba.
Msalaba.
Mpumbavu unautazama msalaba, unaacha kutazama almasi ya mwadui. Unaona mpumbavu alivyo? Si tunauangalia msalaba, unakuta wanazunguka na msalaba na matawi. Ila hawawezi kuzunguka na madini ya Tanzanite.
Wayashike waonyeshe Watanzania wenzao.
You see the challenge?
Yeah.
You see the challenge? Unakuta wanazunguka siku mwezi mzima, siku 30 ya wali. Wanapambana, wanasema wako kwenye mfungo. Ila wapambani na mfungo wa madini, kwamba tuzunguke kwenye sehemu fulani yenye madini siku 30 mpaka tupate madini.
Mpaka tupate.
They don't do that. Lakini wakati wa missionary wanawafanya hivyo wazunguke, wenyewe wanachukua mali ghafi wanaondoka. Umeona wale wapuuzi wengine wamekufa kule Saudia baada ya jua kuwazidi
Wamekufa zaidi ya wako wengi nimesikia kwa takwimu 300, 200, 300.
zaidi ya 300. Sasa wale 300 wote waliokufa Saudia imeingiza hela.
Kwa nini?
Lakini huwezi kuta Wasaudia wamekufa pale.
Pale ni ngozi nyeusi na weupe wachache sana.
That's a business. Yes, that's a business. Ile ni biashara. Kwa sababu tukisha kuosha akili tunaweza kukuaminisha chochote.
Na wanasema, nilikuwa nafuatilia comment za mtandaoni, mwingine anasema kufa kule ni nini thawabu, anasema ni thawabu.
Ndivyo wanavyodanganywa. Kwa nini usiende ukafa kwenye madini? Kwa nini ukafe kwenye jua?
Na joto, wamekufa sababu ya joto lile.
Joto. Kwa nini uende ufe huko? Kwa nini usife kwenye madini? Ili uwe na thawabu kwamba ulikuwa unatafuta mali.
Thawabu.
Wanadanganyana kwamba oh, siku ya mwisho utakuwa sehemu salama. Ukweli ni kwamba katika peo za juu za uelewa, kama huna akili iliyochangamka kuendana na ulimwengu, we utoboi hiyo sehemu salama.
Hutoboi.
Hutoboi, kwa sababu mwili unakufa lakini upeo haufi, utabaki pale forever. Ndio maana mpaka leo watu wanasoma watu kama kina Socrates, ila hawapo. Upeo haufi,
Kope wao uko hapo forever.
unabaki pale forever and for always, for years.
Kwa vizazi na vizazi vitakuja, vitawakuta wakina Socrates, wakina Einstein, kwamba ni watu walikuwa maguru.
Vitawakuta kina Aristotle wapo, upeo wao utabaki hapo. Kwa hiyo wanaishi milele. Kwa sio kwenda kusali eti uokolewe siku. Unajua focus ya wamishonari ni kuwafanya watu waishi kwenye upeo wa mwili, sio kwenye utimilifu wa mwanadamu. Sasa vilaza wote hawatatoboa, hata wasali mpaka wanajiwekea misalaba hawatoboi, kwa sababu upeo ndio unaishi.
Lakini wanadai watatoboa kiroho.
Hawatoboi. Sasa kiroho si ndio upeo?
Upeo uko chini.
So wanazungumza tu concept ya waelewi kiroho, kiroho, kiroho ni nini? Upeo, upeo wa uelewa wa mambo.
Upeo wako ni upi?
Wachokonozi.
Labda
Kama una upeo duni wa uelewa wa mambo hautoboi. Ukitaka wanaobisha wafanye tathmini tu. Afe mtu ambaye alikuwa kilaza na afe mtu mwenye upeo mkubwa, uone yupi anabaki sana kwenye akili za watu.
Au mtu mwenye influence kubwa kwa watu.
Yes. Sio tu influence, yani mwenye upeo. Unaweza ukawa na influence ila hauna upeo. Si umenipata?
Watu wamefaidika.
Afe tu fala mmoja anayesali na kuswali sana, alafu afe mtu mmoja mwenye upeo sana. Nani atabaki sana kwenye vichwa vya, kwenye kumbukizi za watu? Yule mwenye upeo.
Mwenye upeo.
Yule fala akizikwa amesahaulika tayari, yuko motoni yule.
Tayari
Watu hawana habari naye.
malaika nani yule alishaanza kumfanyia kazi.
Ashaanza kumfanyia kazi, kama ni kumlawiti, haya. Umeona bwana? Umeona?
Sasa tuje kwenye kundi la tatu tumalizie wafanyabiashara.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tumegusia gusia lakini nilikuwa tujarudi kuchambua kwa usahihi wake.
Yeah.
Baada ya wafanyabiashara kuja sasa, umeshaambiwa bana, huku
Yeah.
tumeshawalainisha kondoo huku.
Kondoo makenge.
Kondoo tumeshawalainisha. Kwa hiyo wakaja, tuwajadili sasa psychologically na philosophically. Focus yao ilikuwa hasa ni nini wafanyabiashara?
Wale sio wafanyabiashara. Kwanza tukiitwa wafanyabiashara ule ni uongo.
Walikuwa wakina nani? Wanadai kwa
Wale ni wanyang'anyi. Maana unaposema unafanya biashara, maana yake wewe unaimarika na mimi naimarika. Pale tunafanya biashara.
Kwa ni wanyang'anyi pase,
Wale ni wezi. Jina rahisi tuwaite ni wezi.
ni wezi wa mali.
Afrika hawajawahi kuja wafanya biashara, wamekuja wezi. Na hilo linathibitika mpaka sasa.
Wezi wa mali.
Watu wa magharibi hawaji hapa kufanya biashara, wanakuja hapa kuiba. Kwa sababu biashara tunazowaruhusu wafanye hapa kwetu hawawezi kuturuhusu kufanya kule kwao.
Haiwezekani.
Si umenipata? Sisi kule kwao wanatuwekea masharti na vizingiti ambavyo hatuwezi kumit. Ila hapa masharti ni rahisi kwa sababu iko hivyo from day one. Kwa hiyo ukoloni haujawahi kuisha.
Walitulainisha.
Walishatulainisha na ukoloni unaendelea, bado tunaendelea kuibiwa. Si umenipata bwana? Hiyo ndio shida. Ndio maana sisi hapa tunatoa dhahabu gramu 1000, unapewa milioni zako 100 na kitu, karatasi ambayo inashuka value, yule anaenda kutunza dhahabu kwake.
Karatasi dola. Ila karatasi huwezi zinayeyuka.
Alafu unasema mimi nina hela, lakini baada ya miezi miwili huna milioni 100.
Una milioni
Ila mwenzako ana dhahabu ataishi nayo forever.
na inapanda thamani,
Na sisi tukaambiwa kwamba pesa ndio ina thamani badala ya kuambia dhahabu au madini ndio yana thamani.
ndio ina thamani.
You see the challenge? Kwa hiyo hatufanyi biashara, sisi tunaibiwa. Wale hawakuwa wafanya biashara. Kwa walimu wa historia wanavyofundisha watoto, wafanya biashara, sijui explorers, wamissionary wafanya uongo, wanadanganya watoto.
Wanyang'anyi, uongo,
Sema wale ni wezi.
ni wezi wa kikoloni walikuja
Sema walikuja wahuni kutupeleleza, wakaja wahuni kutulainisha, wakaja wahuni kutuibia.
kutulainisha.
Waambie watoto wazi, unawaficha nini?
Sasa shida hata walimu wenyewe huo upeo hawana.
Sasa walimu na wenyewe ni wahuni.
Hawana huo upeo walimu.
Umeona? Kwa hiyo umfundishe mtoto historia, mwambie bwana hawa ni wahuni, wahuni watu kwa majina yao.
Wahuni wa aina tatu walikuja hapa.
Wahuni walikuja, kuna wahuni walikuja kutupeleleza, kuna wahuni walituletea dini, alafu kuna wahuni majambazi walikuja kutuibia wakasema wanakuja kufanya biashara na sisi.
Au ni wahuni.
Afrika haijawahi kufanya biashara na wakoloni.
Wewe ni wahuni.
Na ili ujue ni wahuni walikuja kutuibia, ndio maana baadaye wakaleta watawala kuja kututawala.
Yaani walitugawanya kwenye sehemu zetu.
Kwa hiyo wameshatugawa.
Kwa hiyo wameshatugawa, wamechukua wafanyabiashara walikuja wakabeba vitu vyetu na bado wakasema ili tubebe vizuri, acha tuwatawale.
Yes. Sasa we angalia, angalia kwa nini Vatican wana museum ambayo ina vitu vingi kutoka Afrika, vinyago, nini vimejaa Vatican pale, mafuvu, na inaingiza hela Vatican.
Mafuvu.
Na Vatican unaambiwa ni kanisa.
Ni kanisa hilo.
Kanisa hilo, watu wa Mungu,
Watu wa Mungu
ili wameiba vinyago vya watu kutoka Afrika.
kutoka Afrika. Naam, naam.
Sasa unaona hawa ni wahuni tu, walijigawanya kwenye makundi tofauti tofauti, wakaja wakatupiga wakaenda zao.
Ni wahuni kama wahuni.
Alafu bado Mwafrika mwenye ambaye naye anajiona na akili timamu anasema unakufuru. Tuwazungumze wahuni kwa lugha nyeupe.
Kwamba walikuwa ni wahuni.
Bwana, hawa ni wahuni. Sasa hebu tutumie akili tutathmini kwamba kabla ya wahuni kuja tulikuwa tunaishije?
Alafu tutoke vipi? Tunaishije?
Mbona tulikuwa na shida sisi?
Na hatukuwa na shida.
Wahuni tu wamekuja wakatuaminisha mambo yao na wapuuzi wakapokea, biashara imeisha. Na wapumbavu kwa sababu wanajua kusalitiana wakipewa zawadi. Unajua Waafrika hatupendani. Waafrika ni masnichi. Na hatujawahi kujitathmini kujua kwamba Waafrika sisi bwana ni masnichi.
Tunageukana sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi. Kwani watu wengi ambao walikuwa wanaitwa mashujaa si wameuzwa na Waafrika wenzao?
Naam, naam. Naam.
Umeona?
Bwana, sasa summarize kwa dakika moja au kwa sekunde hata chache ili tuhitimishe ama makundi matatu yalikuwaje.
Kwa hiyo hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo. Yes. Tunaweza tukasema kwamba hawa sio mawakala wa ukoloni. Hawa ni wahuni wa udhoofishaji na wizi
Wa mali za Afrika.
wa mali za Afrika na Waafrika.
Naam, naam.
Wapelelezi ni wahuni, wamishonari narudia tena ni wahuni, na watu wote wanaofuata mafundisho ya wamishonari ni wahuni na mafala.
Ni wahuni. Wahuni bila kama wajue, maana yake wanaweza kuwa wanajua au wasijue.
Asilimia kubwa hawajui.
Okay.
Asilimia chache sana wanajua kwamba hii ni game tunacheza, hizi ni NGO zilizochangamka.
Tunawachezesha.
Wanajiita kwa jina kwamba wanamtumikia Mungu. Urongo.
Urongo.
Wanatumikia taasisi ambazo zimetungwa kupitia hilo jina.
Ambazo zimetungwa hilo jina la huyo Mungu.
Kwa sababu ili tukupige lazima tutumie vocabulary kubwa kubwa, misamiati mikubwa mikubwa ambayo ukisikia unatishika.
Naam, naam.
Unajua watu wengi ukisema Mungu wanatishika kwa sababu hawajawahi kutathmini. Wamelishwa emotionally.
Emotion.
Kwa ukisema tu wanatikisika kihisia, na ni kwa sababu wanaogopa kufa
Lakini kufa ni
na wanaogopa kuugua, wakati ile ni sheria ya asili.
sheria ya asili. Kufa na kuugua ni sheria ya asili.
Ni sheria ya asili. Sasa kwa nini uogope? Na wanaogopa kwa sababu mfumo haujawa design kuishi kwenye upeo wa akili. Umewa design kuishi kwenye hisia na mwili. That's it.
Mwili basi.
Kwa hiyo hao wote kwa ujumla, mtu yeyote anayefundisha watoto historia, hawa ni mawakala wa uhuni na wizi.
Bwana, nadhani somo zima tumelipata ndani ya dakika kadhaa hizo. Ili kuwa wachokonozi mawakala au wezi wa aina tatu waliokuja kutuvamia Afrika. Asante bwana, ili kuwa wachokonozi.
Wachokonozi.